Na sasa tunarejelea tena taarifa yetu hapo awali kumhusu mwanafunzi wa chuo kikuu Brian Kibet Bera ambaye alizua utata baada ya kujeruhiwa alipokuwa akijaribu kuingia ikulu na kupigwa risasi. Kwa mara ya kwanza amezungumza huku akiomba msamaha. Hata hivyo, Brian atasalia rumande hadi pale familia yake na maafisa wa polisi wataamua hospitali atakayopelekwa baada ya ripoti ya babake kuwa alikuwa na masumbuko ya kiakili. Hebu sasa tusikize taarifa yake Raquel Muigai.
Father says they can get a.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kwake Brian Kibet kufika kizimbani baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi wiki 3 zilizopita alipojaribu kuukwea ukuta wa ikulu ya rais hapa jijini Nairobi.
Nilikuwa naomba mahakama nisamee, niende, sitawahi rudia makosa ambayo nimefanya, na wananchi wa Kenya nawaomba msamaha.
Brian ambaye ni mwanafunzi wa uhandisi wa mitambo katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta hakupata kusomewa mashtaka, kwani ripoti kutoka hospitali ya rufaa ya Kenyatta ilionyesha kuwa alikuwa akiugua ugonjwa wa kisaikolojia. Babake Kevin Bera alipata nafasi ya kusimulia mahakama hali aliyokuwa amepitia mwanawe kabla ya daktari kutambua ugonjwa huo mwaka 2018 mwezi Juni.
You work from?
From Kitale.
Yes.
All the way on foot, all the way to Athi River, Popote
A three-way in Nairobi.
in Nairobi.
This side.
Yes.
Kulingana na babake, hilo lilikuwa ni tukio la tatu mwaka huo, kwani mwezi Januari alitembea kutoka Kitale hadi West Pokot na mwezi Februari akakamatwa akiwa msituni Mlima Kenya.
I was requesting the court to allow me as his father to make arrangements to have a medical facility handle his case.
Do you agree that you are unwell and you need assistance?
The reason I was fleeing from home and walking long distances is because I wanted to be a fisherman. So I was not unwell.
You are not?
Unwell.
You wanted to be a fisherman
In Mombasa.
In Mombasa?
Hata hivyo, hakimu mkuu Francis Andayi aliamuru kuwa uamuzi wa iwapo Kibet ataenda hospitalini au kuachiliwa kwa wazazi wake kwa madhumuni ya matibabu utalingana na mazungumzo ambayo yatafanyika baina ya maafisa wa polisi na familia. Kwa sasa Kibet atasalia kizimbani katika kituo cha polisi cha Kilimani, kesi yake ikitarajiwa kutajwa siku ya Alhamisi. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.